Baada ya mfanyabiashara bilionea Dr. Reginald Mengi kufariki dunia, masikio ya watu wengi yamehamia kwenye mgao wa mali zake na hasa urithi wa mjane wake Jacqueline Ntuyabaliwe utakavyokuwa. Habari zilizopekuliwa na gazeti la Risasi Mchanganyiko limeonyesha kuwapo kwa madai kuwa mbali na mali nyingine, jumba la kifahari aliloliacha bilionea Mengi lililoko mkoani Kilimanjaro litamilikiwa na Kailini. Wanaoeneza taarifa hizo hasa kupitia mitandao ya kijamii wanasema marehemu Mengi alijenga jumba hilo kwa ajili yake na mkewe Kailini, ingawa wanaotoa madai hayo hawaambatanishi na nyaraka za kuonyesha kuwa mjane huyo ana haki kisheria. Kwa kawaida mtu anapofariki dunia, wategemezi wake wakiwemo watoto hufungua mirathi na kwamba mgawanyo wa mali huzingatia sheria ya urithi, mirathi na wosia. Upande wa pili, sheria mbili kumbeba Kailini. Katika sheria hiyo, urithi ambao msingi wake ulianza mwaka 1865, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inatambua aina tatu za kisheria ambazo hutumika katika kugawa mali za marehemu. Sheria hizo ni sheria ya serikali ya mwaka 1865, sheria ya mila ya mwaka 1963 na sheria ya dini ya Kiislamu ya mwaka 1967. Hata hivyo, kutokana na imani ya kidini aliyokuwa nayo marehemu Mengi ya Kikristo, ni wazi kuwa warithi wa Mengi hawawezi kutumia sheria ya Kiislamu. Kutokutumia kwa sheria hiyo moja kutaifanya familia ya Mengi kutumia moja kati ya sheria mbili zilizobaki kugawa mali za marehemu. Kwa mujibu wa sheria hizo mbili zilizosalia baada ya ile ya Kiislamu kukosa sifa, yaani sheria ya serikali na ile ya kimila, inambeba pakubwa Kailini na kuweza kupata haki ya kumiliki sehemu ya mali za marehemu mumewe. Hata hivyo, mbali na mwongozo uliowekwa na sheria hii, vipengele tajwa vitazingatiwa endapo marehemu hakuacha wosia, na kama ameacha mali zitalazimika kugawanywa kwa kufuata wosia wa marehemu. Wosia ni kauli inayotolewa na mtu wakati wa uhai wake na hiari yake kuonyesha nia yake jinsi gani angependa mali yake igawanywe na baada ya kufa kwake. Kuna aina mbili za wosia ambazo ni wa maandishi na wa maneno, na kwamba kila mmoja amewekewa sifa ili uweze kutambulika kisheria. Sifa za wosia kwa maandishi ni lazima uandikwe kwa kalamu ya wino na sio kalamu ya risasi inayoweza kufutwafutwa. Aidha, sifa nyingine ni kwamba anayeandika wosia huu lazima awe na akili timamu, ataje tarehe alipoandika, ataje pia muhusia kama anahusia kwa hiari yake. Kwa mujibu wa sheria ya urithi, mirathi na wosia, mambo yote yaliyotajwa yanafanyika endapo taratibu za mwanzo za kifamilia zinasimamiwa kila kuwapo kwa migogoro. Sheria inaeleza kuwa mara baada ya mtu kufariki dunia, warithi wanalazimika kufungua shauri la mirathi mahakamani, ambapo msimamizi wa mirathi aliyeaminiwa na ukoo atakuwa na jukumu kubwa la kusimamia mgao wa mali. Kwa msingi huo, kazi ya Kailini kupata mgao wa mali za mumewe itakuwa nyepesi kama ndugu wenye sifa za kurithi mali za Mengi na msimamizi wao ambaye ni lazima awe miongoni mwa ndugu watamtambua bila kipingamizi mjane huyo na kumwingiza kwenye orodha ya majina ya warithi watakaopelekwa mahakamani. Bilionea Mengi alifariki dunia Mei 2 mwaka huu huko Dubai katika nchi za Falme za Kiarabu, ambapo ameacha utajiri unaokadiriwa kufikia shilingi trilioni 1.2. Aidha, mfanyabiashara huyo ameacha mjane ambaye ni Kailini, watoto wanne, mmoja kati yao ni mtoto wa kike. Basi hivyo ndivyo ilivyo. Ila tu ni kusihi mtazamaji wa Global TV ili kuwa wa kwanza kupokea habari na matukio mbalimbali, usisahau kusubscribe YouTube channel yetu. Naitwa Given Mashishanga and stay watch Global TV. Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama.
Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu, povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.